Hii tenki inavuja, lakini kwa vile bado ni kipindi cha matazamio, mkandarasi atafanya jitihada ili kuhakikisha kwamba anasawazisha. Hicho ni kitu cha kwanza, nyote mmejionea. Kitu cha pili, taarifa za mkoa wa Arusha zimeorodhesha kwamba kiasi ambacho kimegharimu ni shilingi bilioni 15, na ni kitabu tunacho hapa. Lakini kwenye taarifa za kitabu za wilaya mwanzo iliandikwa bilioni 15, ikakatwa kwa mkono, ikasawazishwa, ikawekwa shilingi bilioni 10. Na hii ni taarifa rasmi. Hata unapofanya marekebisho kuna utaratibu wake wa kufanya marekebisho. Utaratibu wa kisheria unaeleweka. Lakini baadaye kwamba tumejumlisha certificate zile ambazo zimejumlishwa hapa, tukapata shilingi bilioni 13. Kwa hiyo kuna figa tatu tofauti. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zinatilia shaka juu ya hiki kiasi cha fedha ambacho tumekibaini hapa. Hivyo afisa TAKUKURU,
Niko hapa.
Mheshimiwa DC, tunaomba hizi taarifa za mradi umkabidhi afisa TAKUKURU ili aweze kufuatilia kwa kina na kuweza kubaini ni kiasi gani hasa ambacho kimetumika ili kuweza kupata figa halisi ya mradi huu.
Mheshimiwa.
Sio kwamba ambavyo kama imeonekana hapa kuna bilioni 15, bilioni 13, bilioni 10. Baada ya kwamba umefuatilia kwa kina taarifa zote, tuweze kupata taarifa kamili ya kiasi cha fedha. Lakini pia ikibainika kwamba kuna matumizi mabaya ya fedha, basi sheria zichukue mkondo wake. Tunatoa muda wa wiki 2 kuanzia leo, popote tulipo tuweze kupata majibu, kwa sababu hizi ni fedha za serikali, kodi za wanyonge.